Huyu kijana anaitwa Felix. Leo alikuwa amependeza sana kwa sababu alikuwa anaenda kukutana na mchumba yake kwa mara ya kwanza. Sasa wakati yupo ndani pale amekaa na dada yake wanapiga stori, ghafla mama mkwe akaingia, akamuuliza, "Nimesikia leo naenda kukutana na mchumba yako." Lakini Felix akakataa. Sasa sijajua kwa sababu gani kaamua kumkatalia mama yake, hajataka kumwambia ukweli. Lakini kwa sababu movie inaanza, hebu endelea kusubiri, yote yaliyotafahamu mbele. Upande wa pili kuna msichana ambaye alikuwa anaitwa Mary. Alikuwa amekaa tu pale anafanya kazi zake za ofisi. Sasa wakati amekaa, rafiki yake akatoka. Rafiki yake anaitwa Abigail. Akatoka na kumwambia ya kuwa leo naenda kukutana na mchumba wangu mimi kwa mara ya kwanza. Basi Beli akafurahi sana kusikia vile na akamwambia kuwa leo umependeza. Basi Abigail akatoka pale. Sasa huku upande wa pili tunamuona Felix amekaa pale anamsubiri mchumba wake. Mara ghafla akatokea Abigail. Abigail ndo anayekuja kuonana na Felix. Hasa pale Felix akamkaribisha kwa furaha sana pale na akamkaribisha katika kiti. Ndipo akaanza kuongea. Hasa baadaye ikafika muda wa kujuana. Akaanza kujitambulisha Abigail. Akasema kuwa yeye ni Abigail, anaishi katika familia moja ambayo wazazi wake hawapo nchini kwa sasa, lakini yeye anafanya kazi katika kampuni moja hivi ya habari. Basi ikafika muda wa Felix. Felix akajitambulisha kuwa yeye anaitwa Felix na yeye ni mtoto wa kiume pekee katika familia yao, na vile vile baba yake amefariki na vile vile yeye ni meneja wa kampuni. Basi baada ya kusikia hivyo, Felix akamuuliza Abigail, vipi, upo tayari kuwa na mimi muda wowote? Abigail akakubali. Basi ndipo pale wakawa wapenzi rasmi kuanzia muda huo. Sasa siku chache baadaye Felix alikuwa amekaa tu pale sebuleni anafanya mambo yake pale ya kiofisi. Sasa wakati amekaa, mama yake akamfuata pale na kuanza kumuuliza maswali. Vipi mwanangu, una mpango gani kuhusu mchumba wako? Mbona haumleti tumuone? Felix akamuuliza, kwani kuna shida gani mama? Nataka tumfahamu, inabidi tujuane wote. Basi Felix akamwambia mama yake kuwa muda ukifika atamleta, lakini mama yake akawa anamlazimisha. Sasa sielewi kwa sababu gani mama yake anamlazimisha sana kuhusu swala la huyo mchumba wake. Basi Felix pale akampa option mbili mama yake na kumwambia ya kuwa akiendelea kumdhalimisha atatafuta nyumba yake, asipoendelea kumdhalimisha basi ipo siku atamleta. Basi mama yake pale akatoka, lakini ikopo kishingo upande. Sasa baada ya kutoka pale, mama yake na Felix akaingia moja kwa moja chumbani kwake, akashika simu na kumpigia mtu ambaye hajulikani. Hey, hello, nilikuwa nahitaji upate kunichunguzia mwanangu na ujue chochote kile kumhusu girlfriend wake mpya. Basi akawa amempatia pale kazi mtu ambaye hajulikani na kumwambia kuwa amchunguze mtoto wake ili mradi apate kumjua girlfriend wake. Sasa baadaye kidogo Felix aliingia chooni pale kwenda kujimwagia maji. Muda huo huo dada yake aliingia mule ili mradi apate kuongea na kaka yake. Lakini sasa wakati dada yake pale amekaa anamsubiria Felix atoke, simu ikaita pale. Kwenda kuangalia naye anaipiga ni mchumba wake na Felix kwa sababu imeseviwa sweetheart. Basi pale pale ndio akachukua fursa ya kuichukua ile namba ya mchumba wake na Felix na kuikopia katika simu yake. Sasa huku Felix akawa anauliza naye anaipiga, lakini dada mtu akawa anamwambia hakuna, mimi simfahamu. Baadaye Felix akatoka chooni pale kuangalia missed call anaipiga ni nani? Ni mchumba wake. Basi akamwambia basi nakuomba usogee bwana, nakuomba uondoke. Basi pale pale dada mtu pale akatoka, lakini kumbuka ni namba ameshakopi katika simu yake. Haya bwana. Sasa bwana baadaye akampigia pale mtu wake pale na kumwambia kuwa samahani, kuwa nilikuwa chooni, hivyo basi nitaenda kuonana leo. Basi pale mchumba wake akakubali pale. Sasa baadaye kidogo Felix akawa amejiandaa kabisa vizuri pale ili apate kuonana na mchumba wake. Ili anaingia ndani ya gari, mama yake naye akawa anatoka pale akaingia naye ndani ya gari. Sasa ile kufika ndani ya gari, Felix akamwambia mama, una shida gani kwani? Basi mama yake akamwambia kuwa unapoenda wewe na mwenyewe nataka niende huko huko. Basi Felix akawa anamlaumu sana mama yake kwa sababu gani anamfanyia vitu kama vile, lakini mama yake alikataa tu na kumwambia kuwa leo tunaenda wote huko. Basi Felix akamwambia sawa, hamna tabu. Basi wakaanza kutembea. Wakawa wanatembea tu pale, Felix akawa anamzungusha tu mitaa yote ya pale Lagos pale kwa sababu alikuwa hataki kumpeleka kwa mchumba wake. Basi akawa anamzungurusha, kufika njiani mama yake akakasirika. Hii Felix, mambo gani unanifanyia? Henda dakika 48 hizi hapa muda sasa hivi. Hatujafika tu bado. Basi pale mama yake akamwambia mama yake kuwa kwa sababu umetaka safari, basi twende. Pale pale mchumba wake pale akapiga na kumwambia kuwa siku ya leo hatutoonana, basi tutaonana siku nyingine. Ndipo Felix akachukua gari pale hadi nyumbani. Hasa alipofika nyumbani pale, Felix akatangulia kukaa katika kiti, mama yake akatoka huko katika gari na kufika pale. Wewe Felix, mambo gani uko unafanya? Yaani umenizungurusha. Ungekuwa hutaki si bora ungeniambia. Basi pale akaanza kubatizana pale, mwisho wa siku kila mtu akaingia ndani pale.
Asa bwana, baada ya mavurugano pale ukumbini, bibi Juliet akatoka kuingia chumbani kwake pale, akachukua simu yake na akampigia mpenzi wake na Felix ambaye anaitwa Abigail. Akampigia pale na akamwambia kuwa itabidi kesho usiku akutane. Basi Abigail kwa sababu hakuwa na shida yoyote akakubali pale. Sasa kesho ilipofika bwana, Abigail akaenda kukutana pale na bibie pale Juliet, wakaenda akakutana, ilikuwa ni ofisini mwa Abigail. Basi pale walipokutana wakaongea mengi pale, lakini Juliet alikuwa kama anamuhoji hivi Abigail. Abigail baadaye akashtuka akamwambia, vipi, kwani umekuja hapa kunipeleleza? Lakini baadaye Juliet akabaki tu kumwambia hamna bwana, tumekuja hapa kuongea tu vitu. Basi ikaisha pale mahojiano na baadaye akaondoka bwana. Sasa bwana alivyoondoka pale Juliet, ndipo akachukua simu pale kumpigia Momba Felix, akampigia pale na kumjuza kuwa dada yake amekuja kumtembelea siku ya leo. Lakini Felix alikuwa haelewi kabisa na kuuliza kuwa dada yangu amezipata wapi namba, lakini hakumwambia pale Abigail. Sasa Abigail akawa anashangaa kwa sababu gani Felix amekuwa hivi. Dakika za mwisho pale Felix akakata simu. Felix alipokata simu bwana, akaingia hadi nyumbani kwao moja kwa moja hadi chumbani kwa Abigail, akamkuta Abigail pale amekaa pale anataka kubadilisha zake nguo, ndipo malumbano yakaanza. Vipi, ulienda kufanya nini kule? Akaanza pale kumfokea pale, lakini wakati huo Juliet naye akukaa kinyonge, akamwambia kwani kuna shida gani mimi kumjua? Si nimeenda tu kumjua. Basi pale akamwambia pale, kwa sababu mimi ni dada yako na mimi nimeenda kumjua na wala mimi sitosema chochote kile. Basi baadaye pale akamfukuza pale Felix na kumwambia aondoke na asirudie tena kuingia katika chumba cha mwanamke bila ya hodi. Sasa siku chache baadaye bwana Felix na bibi Abigail walienda pale kukutana katika mgahawa, walienda pale kumeti na kupata chakula cha usiku pale, lakini pale pale bwana kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anachukua video, yani alikuwa anawarekodi kabisa. Inaonekana huyu mtu ndio aliyepigiwa na mama wakati ule na kuambiwa kuwa hawafuatilie. Sasa bwana, baada ya muda pale kuisha pale, yule mtu tunamuona akaenda kukutana na mama yake na Felix, wakaenda pale na kumpa details zote kwa huyu msichana anaitwa Abigail na anafanya kazi katika kampuni hivi ya habari, akampa basi details zake zote na mwisho wa siku akamtajia address ya nyumba anapoishi. Basi pale pale mamake na Felix akamwambia kuwa atampatia kiasi cha pesa. Haya bwana, ikaishia vile. Sasa bwana, siku chache baadaye huku bibi Abigail siku ya leo alikuwa amekuja kutembelewa na Felix, lakini na marafiki zake wote walikuja pale kutembea nyumbani kwa kina Abigail ili mradi wapate pale kuongea mambo kadhaa. Wakafika pale, lakini siku hiyo Felix akamvalisha pale pete ya uchumba pale Abigail na maisha yakawa mazuri kabisa pale. Basi wakafurahia pale chakula kwa pamoja. Baadaye sasa mwamba Felix akiwa anarudi nyumbani, anashangaa chumbani kwake kuna msichana. Akaenda akamuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi ndio mke mpya ambaye utakuwa kuja kunioa. Basi pale akawa anashangaa pale ni kitu gani kinachoendelea. Ndipo akatoka sebuleni pale hadi kwa mamake akamuuliza kile ni kitu gani. Mamake akamwambia kuwa inabidi umuoe yule kwa sababu yule pale ni mtoto wa gavana, ndio itabidi umuoe kwa sababu yule pale baba yake ana pesa, inabidi wewe umuoe. Lakini Felix alikuwa anakataa kabisa, anasema kuwa mimi huwezi kunichagulia mke kwa sababu mimi mwenyewe naona na najua mtu gani naenda kumuoa. Basi pale pale malumbano yakawa mengi, mamake anamlazimisha Felix amuoe mwanamke ambaye anamtaka yeye. Dakika za mwisho zikaishia hivyo. Sasa bwana, siku chache baadaye mamake na Felix akaenda kukutana pale na msichana Abigail. Akafika hadi kwa kina Abigail na kufika pale akaanza kumwambia, nikupe kiasi gani ili mradi upate kuachana mwanangu. Abigail akawa anashangaa, akamwambia kuwa mimi ni mamake na Felix na hivyo basi sitaki uwe na mahusiano na mama na mwanangu, hivyo basi nikupe kiasi gani? Pale pale Abigail akamwambia kuwa mimi sihitaji pesa yoyote kwa sababu mimi mwanao nampenda kweli, nampenda kwa moyo mmoja. Basi pale pale malumbano yakawa mengi, mwisho wa siku mamake na Felix akamwambia kuwa hii ni business card yangu, siku utakayoamua kuachana na mtu kuachana na mwanangu utanipigia ili mradi bado kutumia kiasi cha pesa chochote unachokitaka. Dakika za mwisho bwana Abigail akaenda kumfungulia mlango pale na kumwambia aondoke. Akaondoka pale. Sasa kesho yake bwana, kati Felix yupo kazini, yule msichana ambaye ameletewa na mama yake akamfuata pale na kukaa pale katika mapaja ya Felix. Sasa Felix akawa anashangaa kitu gani anachokifanya huyu. Muda huo huo pale msichana Abigail akaingia akakuta ule mkao, akaona ule mkao sio mzuri kabisa. Ndipo pale pale akakumbuka na maneno alikuwa anasema mama yake na Felix, akaona kuwa mimi sasa hivi sina changu kabisa hapa. Basi pale pale Felix akamfukuza kabisa yule msichana kuondoka, kila kitege akijitahidi pale kumwambia ukweli pale Abigail, lakini Abigail hakuelewa kabisa, akaondoka zake pale. Hasa bwana, baadaye bwana Felix akaenda pale nyumbani kwa kina Abigail, lakini Abigail hakutaka kabisa kuongea naye. Basi shoga yake Mary pale akamfuata pale na kumwambia Abigail, nataka kuongea nawe. Basi naweza nikaongea hata na wewe. Basi akaenda katika gari pale akamuelezea kila kitu kilichokuwa pale, akaambia basi sawa, mimi kwa sababu nimeshakusikiliza nitaenda kumwambia kila kitu Abigail, anaweza akanielewa. Basi sawa, itakuwa vizuri. Basi pale shoga yake Mary akaenda kuongea na Abigail pale, Abigail akakubali kabisa, akamwambia basi sawa, nimemsamehe. Basi pale wakasameheana kwa namna hiyo pale.
Hasa bwana, huku aliporudi huku kwa mama yake mwamba Felix akawa anashangaa pale, kwa sababu Felix aliambiwa kabisa na Mary kitu gani mama yake alichokifanya. Akawa akamfuata mama yake pale na kumwambia kuwa ni kitu gani alichokifanya, ni kitu gani alichokienda kufanya kwa yule mwanamke. Basi mama yake akawa anambwatiza tu na kumwambia kuwa mimi huwezi ukamuoa mwanamke kama yule, inatabidi umuoe mwanamke niliyekuletea. Lakini pale pale Felix akawa mkali kabisa kuingia chumbani kwake, anamshangaa yule mwanamke tena yupo naye siku ya leo. Basi akamfukuza pale na kuondoka zake pale. Hasa bwana, kesho yake Felix ile kitu kilikuwa kinamuumiza sana kichwa, kwa sababu alikuwa malumbano kila siku yeye na familia yake nzima. Hasa pale akawaita marafiki zake ili apate kumshauri, lakini marafiki zake walichomshauri ya kuwa inatabidi aendane na mawazo ya familia yake. Basi Felix baada ya kupata ushauri kama ule bwana, akaamua kwenda hadi nyumbani kwa kina Abigail. Akafika pale na akamwambia kila kitu kuwa mama yake anamlazimisha amuoe mwanamke mwingine. Basi pale pale akasema basi kwa sababu mimi nimejitahidi sana kumlazimisha akatae, lakini amekubali, basi mimi nimeona tu haina shida. Basi Abigail baada ya kusikia vile Felix anataka amwache pale, akawa amekasirika kabisa na kumwambia ni kitu gani kinachokufanya wewe dhaifu hivyo, ni kitu gani kinachokufanya wewe dhaifu hivyo. Basi pale akawa anamfukuza pale kwa sababu amekata tamaa mapema pale kabisa. Sasa bwana, tunaletwa miezi miwili mbele. Hiyo siku bwana, mama yake na Felix alikuwa anaenda kukutana na rafiki yake wa zamani sana ambao walikuwa wanasoma chuo kwa pamoja. Ile kufika pale airport, rafiki yake alipofika pale wakakumbatiana sana, lakini ghafla Abigail akatokea. Ndipo akamuuliza huyu ni mwanao? Pale pale rafiki yake akamwambia kuwa huyu ni binti yangu. Basi pale pale mama yake na Felix likamshuka, na pale Abigail akamwambia hivi, nimwambie mama yangu kile kitu ambacho nakifanya. Lakini mwisho wa siku hakusema chochote pale, Abigail akaamua aondoke zake tu na likabaki kumshuka. Sasa mama yake na Felix bwana, kutoka pale moja kwa moja hadi nyumbani, akakuta pale wanaye watu wawili wamekaa na kuanza kuelezea kuwa mtoto yule gavana ni kumbe ni Abigail. Sasa pale pale Felix akawa anashangaa kile kitu anachokifanya pale, lakini mama yake akamwambia ukweli ya kuwa leo nilienda kukutana na rafiki yangu wa zamani sana ambaye sasa hivi ameolewa na gavana, na kumbe mtoto wake ni yule pale, ni yule mtoto wa mwisho ambaye ni Abigail. Basi Felix akawa anashangaa pale, akamwambia basi mimi sasa hivi nimekubali, unaweza ukawa naye tu kwa pamoja. Lakini Felix akaona tu kumbe wote ni uchu wa mama yake wa kutaka mimi niwe tu mwanamke mwenye pesa. Felix akaamua kuingia zake ndani tu pale kinyonge kabisa. Sasa bwana, kesho yake bwana Felix akaenda hadi kwa kina ofisini kwa kina Abigail, akafika pale na kumueleza yote, lakini Abigail akasema kwa kuwa mama yako akishagundua kama mimi ni mtoto wa gavana nataka kuja kunioa, basi akamfukuza pale mwamba Felix akaondoka. Lakini alikuishia pale, alivyorudi bwana akaenda kumhadisia shoga yake Mary, lakini shoga yake Mary akamwambia hivi, wewe ni kweli unampenda Felix lakini unakificha? Hamna, mimi sifichi. Na kwa sababu gani ile pete hadi sasa hivi bado upo nayo kama kweli umpendi? Akasema ah, kumbe shida ni pete. Basi kesho yake akamuita Felix pale na kumkabidhi pete yake pale, lakini Felix akajitahidi sana kumwambia kuwa yeye anampenda kweli, japokuwa mama yake alikuwa anajitahidi sana kuwatenganisha, lakini Abigail alikuwa haelewi kabisa na kumwambia kuwa mimi sasa hivi sitaki kabisa. Basi pale akamkataa kabisa na akamfukuza kabisa nyumbani kwake. Sasa bwana Felix uvumilivu ukamshinda, akasema subiri nipaki mabegi yangu na kuondoka. Basi akawa anapaki mabegi yake pale na kuondoka. Kufika pale ukumbini akamwambia mamake kuwa ameshamsamehe, hivyo basi yeye aende sehemu nyingine ili kuanzisha maisha mapya. Ndiye anatoka tu kwenye mlango anamkuta msichana Abigail tu pale amekaa na kumwangalia, na upendo wao bwana ukarudi kama zamani na wakakumbatiana pale na
Na hii ndiyo mwisho wa love story yetu hii kali. Basi nakuomba ubonyeze alama cha kusubscribe, kulike na kucomment ni kitu gani ulichokijifunza hapo katika tamthilia hii. Asante sana, shukran.